Kwa sababu hii ni njia moja ya kuongeza ari na wananchi kuona ni nini hasa kinachofanywa kwenye serikali zetu hizi mbili. Na hili jambo liwe endelevu, kwa kuwa lilifanyika leo Kizimkazi, imani yangu linge mwaka mwingine au baada ya miezi mitatu sita, pengine litasogea mkoa mwingine. Na ili likiwa ni endelevu, kila mkoa likipita, imani ya wananchi itajengeka kwamba wananchi viongozi wao wawashirikisha kwa kila hali, kwa masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii, masuala ya kisiasa, watazidi kujenga imani na serikali yao. Kwa hiyo mimi niendelee kuwapongeza wote walioshiriki kwenye maonesho haya, niwatakie kila laheri, niseme umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Asante.
Ushaninyima, ushanifilisi maneno. Sina cha kuongea.
Au usalama wa nishati, ambapo sisi tunatafuta mafuta na gesi, lakini pia tunafanya uendelezaji, tunazalisha, tunachakata, tunasafirisha na kusambaza. Katika upande wa nishati safi tunajua ni swala ambalo tunasema ni ajenda ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni jambo ambalo amelibeba. Kama tunasema ni jambo la kimkakati kwamba lazima tuhame sasa, tuhakikishe watu wetu au Watanzania tunaanza kuzoea na kuanza kutumia nishati safi. Sasa gesi asilia moja ya nishati safi, kwa sababu tunasema yenyewe ni safi. Ukichoma basi ukilinganisha nishati zingine ambazo tumezoea, basi yenyewe ni safi zaidi. Kwa hiyo katika masuala mazima ya kutunza mazingira na kuondokana na ile tunasema global warming, manake kama tukichochea matumizi ya gesi asilia, manake tutaweza kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa. Na ili kulifanya hilo, manake kuna vitu lazima vifanyike. Lazima tutafute gesi, lazima tuendelee kutafuta, lakini lazima tuichakate na kuifikisha kwenye matumizi. Kwa hiyo kwa upande wa utafutaji tunasema tunaendelea, Na gesi ambayo mpaka sasa hivi tunayo ni futi za ujazo trilioni 57.54 ambayo tayari tunayo, na bado shirika linaendelea na kutafuta gesi au kuongeza uzalishaji katika vitalu vinavyozalisha, kwa mfano kitalu cha Mnazi Bay Main, lakini pia kuna vitalu vingine Songosongo Magharibi, kuna kitalu cha Mnazi Bay Kaskazini, kuna kitalu cha Ruvuma ambao kuna sehemu inaitwa Ntoria ambapo tayari tunajipanga kuanza uzalishaji wa gesi kupeleka kwenye mitambo yetu ya kuchakata iliyokuwa pale Madimba. Lakini pia tuna vitalu vingine vya Ruvu, maeneo yote hayo tunasema tunaendelea na utafiti. Lakini tuna kitalu cha Eyasi Wembere pia. Maeneo yote hayo tunaendelea na utafiti. Lengo ni nini? Tupate gesi nyingi zaidi, kuweza kutosheleza matumizi ya ndani, kuwezesha taifa kuvuka kwenye matumizi haya ya nishati ambazo zinaonekana ni chafuzi kwa mazingira, lakini pia kuhakikisha wananchi tunatumia cha kwetu. Na unajua tunapochochea matumizi ya gesi asilia, iwe kwenye magari, iwe kwenye viwanda, iwe kwenye uzalishaji wa umeme, iwe kwenye matumizi ya majumbani, tunapochochea maana yake tunaongeza uzalishaji wa ndani. Lakini pia kwa sababu cha kwetu, maana yake hata gharama ya uendeshaji au gharama ya maisha kutokana na matumizi ya nishati, maana yake tunapunguza. Kwa hiyo mwananchi ananufaika kwanza, anapata nishati safi, lakini pili unafuu wa matumizi ya nishati na wenyewe. Kwa hiyo maana yake tunasema tunamtua mzigo mwananchi. Lakini tunapozidi kutafuta gesi, tunapozidi kugundua gesi, maana yake tunaweza pia kusafirisha gesi nje ya nchi. Na kama tunafuatilia, tunakumbuka viongozi wetu wakuu tayari wamesaini mikataba ya mauziano ya gesi au sisi kupeleka gesi katika nchi jirani ikiwemo Uganda, Kenya, nchi zote hizi zinahitaji gesi na maeneo mengine. Kwa hiyo tunapozidi kuwa na gesi ya kutosha, maana yake tunaifanya Tanzania tunasema kuwa kitovu au hub ya energy. Kwa hiyo tunakuza uchumi huku tukiendelea kuboresha mazingira.
Sasa unazungumziaje sasa maonyesho haya, ushiriki wenu maonyesho ya Kizimkazi? Kunaleta tija gani?
Kimsingi sisi maonyesho haya kikubwa tunakuza au kukomaza muungano wetu. Unajua unaposema muungano lazima mashirikiano mengine pia yaendelee, kwamba sisi kuna wenzetu TPDC ambao sasa tuna makubaliano kabisa ya kushirikiana katika maeneo mbalimbali, katika shughuli za utafutaji wa gesi na mafuta, lakini shughuli za utunzaji wa tunasema zile taarifa ambazo tumezipata tayari, lakini namna kuchambua taarifa, lakini pia hata namna kusambaza gesi asilia kwa wateja mbalimbali. Kwa hiyo unaona kwamba uwepo wetu hapa, maana kwanza tunawaambia wananchi kwamba sisi ni kitu kimoja, tunashirikiana na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba nchi hii ya Tanzania basi tunazungumzia masuala ya nishati na kuwa inajitegemea na tuna uwezo sasa hata kuuza nishati nje ya nchi, kujenga uchumi.